Senate tunangojea and will pass it without any amendments. Asante sana.
Asante, Your Excellency the President, Deputy President, Prime Cabinet Secretary, familia ya ndugu yetu Kiptum, viongozi wote wako hapa, athletes na wakaaji wa Elgeyo Marakwet, waombolezaji wote ambao wamekuja. Naomba niwasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza, Your Excellency, on behalf of all the leadership of Parliament, both speakers wa both houses na uongozi ambao wengine hawako hapa siku ya leo, ningependa kutoa rambirambi na pole zetu sisi kama Bunge la Taifa la Kenya kwa familia ya mwenda zake Kelvin Kiptum, shujaa wetu wa taifa ambaye ametuacha kwa wakati ambao hatukuwa tunatarajia. Ya pili, Your Excellency, nitoe tu hakikisho kwamba ndugu zetu wale wa National Assembly wamemalizia ile sheria ya Gaming Control Bill na wameituma kwetu katika Senate. Ningependa tu kutoa hakikisho hapa mbele ya hawa wanariadha wengi ambao wako hapa kwamba kuna lessons tulijifunza kutoka kwa ile maneno ilifanyika kwa Sports Fund. We want to dedicate a big chunk of the contribution of the fund that will be built out of that bill to development of this industry of sports, Your Excellency. The truth of the matter, ukiangalia hawa vijana wengi ambao walisimama hapa, it tells you that there is an industry that has great potential ambaye as a country we haven't been able to fully tap into. Mimi najua these are things that are passionate to you. We have it in the Kenya Kwanza manifesto, and we shall be able to do all the promises that have been made today so that this industry excels and gives us great pride as a nation. Ya mwisho, Your Excellency, ni kutoa tu hakikisho. Niliosikia General Tuwei amesema kwamba wako na legislative proposal ambayo wangependa kutupatia sisi kama bunge that will ensure that our athletes live decent life na pia wana enjoy the fruits of their labor. Mimi natoa hakikisho hapa kwa niaba ya bunge kwamba wakati watakuwa tayari tutawasikiza federation, na pia siku hiyo nitahakikisha tumeita hawa wanariadha wenyewe, the athletes who participate, and they can share with us the challenges and how they want us to do that law for them. Ningependa kutoa hiyo hakikisho kwa siku ya leo because I know we have challenges in many of our sports federation, including hata hii athletics ambaye for many years they have not done their elections because of disputes and wrangles that are there. I want to plead and request the leadership of Athletics Kenya and all those people who wako kotini in honor of Kelvin Kiptum and all athletes that suffer because of challenges in our federation, hii mwaka isiishe kabla hatujafanya uchaguzi ya Athletics Kenya. Kubalianeni, mtoe kesi kotini, wanariadha wachague wale wanataka, kazi yao iendelee. Kwa hayo mengi na machache, wacha nimwalike sasa Governor wa Elgeyo Marakwet aweze kuendelea kutoa.